Karibu sana, hii ni Hello Weekend, na wakati kama huu basi tunakuwa na kikao cha kijamii au kikao cha kifamilia kujadiliana mambo mbalimbali ambayo yanahusu maisha yetu ya kila siku. Hii ni Hello Weekend. Mimi ni David Wakarungi, siko peke yangu kama ilivyo desturi.
Nami ni Meryl Simbaya. Tunayo furaha kwa kuwa umechagua Hello Weekend kwa siku ya leo. Tunayo furaha kwa kuwa umeamua kuchagua UTV na unasonga na sisi. Leo tunauliza jamani, wanawake mpo?
Wapo.
Mbona uitikii?
Mjomba ni mama. Wapo, wapo, wapo.
Kwa sababu na wanaume pia wanahusika, hasa sasa inapokuja swala la kutoa fedha. Kwa kifupi fedha za wanawake si za wanawake na za wanaume za wanaume.
Za wanaume ni za wote.
Za wanaume ni za wote. Za wanawake
Mbona unataka kutudalili tena? Wakati sisi ndo wenyewe wazee wa pochi.
Sawa sawa. Wanawake, kama wewe ni mwanamke una kabati lako nyumbani, angalia kwenye kabati lako hapo. Vipi? Tukisema leo kuna sherehe, leo kuna nguo ya kuvaa unaiona au itabidi uanze kupambana? Au ukijua wiki ijayo una sherehe, nguo ya kuvaa unaiona au itabidi uanze kupambana? Ni kwa nini macho ya wanawake hayaoni nguo kwenye kabati? Hata kama kabati liwe ni la mita ngapi? 6 kwa ngapi? 6 kwa 8.
Yaani kabati liwe full. Yaani unajua mwanamke akisema hazioni, baba labda anafungua, mbona nguo zipo nyingi?
Lakini yeye haoni.
Haoni.
Ni kwa nini macho ya wanawake huwa hayaoni nguo kabatini?
Hadi unamfanyia hivi. Hivi.
Haoni.
Haoni.
Hasa muda wa sherehe au kama kuna event au kuna wale Jumapili au Ijumaa, yani huoni abaya. Unatafuta abaya huoni ya kuvaa Ijumaa msikitini au kilemba huoni, yani na abaya yangu ya pinki lakini huoni mtandio. Yani wewe mtandio huioni mitandio. Wanawake, macho yenu yana shida gani? Siku hii ya leo tunalijadili hili, tuangalie, je, ni saikolojia au ni kweli nguo kumbe ukute sisi nguo huwa hatuoni jamani. Nguo zimejaa kabatini lakini kumbe ndo hivyo hatuoni, ndo macho yetu ambavyo ikifika tu sherehe basi sisi hatuoni. Tutalijadili hili kwa siku ya leo.
Je, vipi mwanamama akivaa asipovaa nguo mpya anakuwa ana energy, ana nishati ya kutosha katika tafrija, sherehe, katika mialiko mbalimbali, yote hayo tutayajua hapa. Na kwa heshima na taadhima kwenu hapa sasa mambo ya boutique tunamleta kwenu Madam Beatrice Abad. Huyu ni CEO wa Abad Beatrice Clothing. Ni mfanyabiashara wa mavazi ya kike miongoni mwa wafanyabiashara maarufu hapa nchini, na hivi karibuni alipata tuzo ya mwaka katika kipengele cha Golden Woman in Boutique iliyotolewa na Digital Men and the Women of the Year Awards. Karibu sana madam.
Asante Kalungi, asante sana.
Kwa kweli, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Na umependeza.
Asante.
Na tuzo yako pia.
Yes, hii hapa. Asante, asante sana.
Asante sana. Naona tuzo hii hapa.
Yes.
Na nyinyi ndio mnaomaliza pesa zetu.
Bila shaka
Hapana,
Mnaotufanya tusione nguo kabatini.
No, tunawahamasisha mzitafute zaidi.
Okay, sio kuzimaliza.
No, hatumalizi kwa sababu wakivaa hizo hizo watakuwa hawana morali ya kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi wafanye kazi ili wapate pesa, wavae wapendeze.
Jamani.
Mambo yamekaa vizuri sana.
Yote 9 10, ma MC bwana. Hawa ndio wanaofanya sisi tuna ni kweli kuvaa nguo mpya tunatupatia nguvu na kupatia energy, lakini ma MC pia wao ndio wanaotufanya sisi tutafute nguo mpya. Kwa sababu wakikuona tu umependeza utasikia dada mwenye wigi lake pita mbele, mashallah. Kama hujavaa wigi.
Dada mwenye gauni lake fulani fulani hivi.
Yaani kuna namna ukienda uliyependeza unaweza kupewa hadi kufungua champagne.
Ndio.
Lakini ukienda wewe upo haupewi. Nyie ma MC ndio ambao huwa mnatuponza. MC Mwajei, karibu sana.
Asante.
Tumefurahi kuwa nawe siku ya leo.
Na mimi nimefurahi kuwa
Mnatufanya tuwe na nguo mpya kila siku.
Ukumbini
Yaani kuna namna wao wanachombeza wanasema leo sijapendeza. MC anitaji. Sawa sawa, tutakuja kuangalia hapa kinagaubaga, lakini kipekee kabisa Beatrice kwa sababu amepata tuzo, tupate kidogo kuona namna ambavyo hali ilikuwa.
Extraordinary Women of the Year, wa kisasa, wa kidigitali, wa kishujaa. And the winner are Abada Beatrice.
The Extraordinary Women of the Year 2024, 2025, Digital Man and Women of the Year.
Nairudisha kwa wateja wangu wote. Kama wewe ni mteja wangu 80 kwenye some of selected items. Nawashukuru sana familia yangu walioko hapa pamoja na mimi. Mimi ujasiriamali nimeupata kwa baba yangu, rest in peace my dad. Baba yangu alikuwa ni mjasiriamali, although nilishapitia ajira pia. Nawashukuru sana kila Mario na wote mlioko hapa. Mimi ndio yule mama mnaniita tuwemo humu, tuwemo humu.
Asante sana, hongera sana.
Jina langu ninatumia Abadi Beatrice, ninapatikana Mbezi Beach kwa Zena, Kariakoo nilihama muda mrefu. Kwa Instagram nafahamika kwa jina la Abadi Beatrice. Karibuni wote, kesho tuna shop na kusip na kudance. Karibuni sana.
Okay.
Huyo ndiye miongoni mwa wale wanaotufanya sisi tupendeze, Abadi Beatrice, na kama umeona hadi amepata tuzo kwa ajili tu ya kupendezesha wanawake, ndio maana inabidi leo tumwalike hapa. Ulipendeza na lile gauni lilikufanya uonekane ukiwa kwenye 20s.
Asante.
Ilikuwa lini?
Ilikuwa ni last weekend, Sunday, last Sunday.
Jumapili iliyopita.
Yes, yes, ilikuwa ni Jumapili.
Okay.
Huyu ni yeye kweli wa Karungi. Mnaelewa sasa tunapotafuta nguo mpya, mwe mnaelewa. Kuna namna inakutransform.
Yeah, I see.
Yaani inakubadilisha. Na kwenye sherehe tunataka mtu abadilike.
Oh yes.
Na sisi wa baba tunajifunza kuwasikiliza ninyi. Make, lakini yote kwa yote hongera sana. Na hicho ndicho kinachotupa msukumo wa kujadiliana hapa.
Asante.
Na uzuri wa MC Mwajei pia jana alikuwa kazini bila shaka. Ndio alikuwa mshereheshaji? Utatuambia pia hali ilivyokuwa na masuala ya kupendeza kwa ujumla.
Walipodamsh.
Messi, tuanze na nyundo yetu ya kwanza.
Na kabla kwanza nyundo tumkumbushe mtazamaji nambari yako ni 0763809770. Utushirikishe na sisi hapa kwa upande wa wababa na wamama pia, inakuwaje macho yetu huwa hayaoni kabatini nguo inapofika swala zima sherehe zikiwa zimefika? Kwa nini wanawake siku zote hawana nguo? Shiriki na sisi hapa au tupigie kwa WhatsApp video call 0763809770. Nyundo yetu ianze kwa nani?
Na kweli pia wakina baba mnaweza mkatutumia jumbe zenu na mkawasilisha hapa. Nyie mnakabiliana vipi na hii hali? Mmeshaelewa au ndo mnakuwa mnawasaidia mbona hii unaweza kuvaa au ndo unalazimika kutoa hela na vitu kama hivyo? Tupeni uzoefu wenu na huwa mnafanyaje? Wengine ndoa ina miaka 20, 10, 10 na ngapi, kwa hiyo mitoko ama sherehe mmeshahudhuria nyingi sana. Uzoefu uko vipi? Tushirikishe hapa ili tuweze kujenga nyumba hii kwa pamoja. Na nyundo yetu ya kwanza inaanzia kwa Madam Beatrice hapa.
Yes.
Tunataka kufahamu swala la mavazi kwa mwanamke. Mathalani kwenye sherehe. Hiki ni kipengele rahisi au kigumu kwa kiasi gani?
Asante, asante. Kwanza kabisa swala la mwanamke kupendeza ni kuponya jambo kubwa sana katika siku hizi kuna issue ya afya ya akili. Kwa sababu unapokuwa umependeza, unakwenda kwenye sherehe yoyote, unakuwa na confidence. Lakini usipopendeza, unajua kwamba inakupa msongo wa mawazo. Kila ukimwangalia mwenzako kapendeza, unasema oh my God, hivi nimefanyaje? Unaweza ukajificha. Na MC kama ulivyosema, ma MC wana lazima, kuna msemo mmoja unasema ukialikwa alikika.
Alikika.
Kwa maana hiyo basi inamfanya mama ajisikie vizuri. Binafsi yangu mimi nikipendeza, yani nakuwa na furaha, nakuwa na amani. Sasa nachukulia na mwanamke mwenzangu akipendeza, atakuwa ameondoa kitu katika, unajua tuna changamoto za maisha, kuna hili, kuna hili. Na sisi wanawake tuna ile kwenda tuna tuiveti vingi vingi, na ndio maana wanasema hatufi haraka. Kwa hiyo tukipendeza, yani unamwagilia moyo kwa kupendeza, unamwagilia moyo kwa kucheza, MC anakupa burudani, yani stress zote za vikoba, za marejesho unaviacha huko.
Sasa kupendeza na nguo mpya vina uhusiano gani?
Sasa
Maanake kupendeza sawa, hatujakataa, lakini ndo nguo iwe mpya kila sherehe.
Yeah. Yani unakuta yani sina nguo, jamani tutoke, sina nguo, sina nguo, inakuwaje hapo?
Januari ulihudhuria harusi ya Mama Neema, ulivaa hiyo nguo na ulipendeza. Unashinda vipi kuvaa mwezi wa 7?
Tuna vikundi sisi. Society ni ile ile.
Okay.
Unarudi umevaa nguo ile ile.
Si umependeza lakini?
Hapana, unapendeza kwa namna nyingine tena. Si ndio MC? Yani Unavyoonekana umependeza, utanyanyuliwa, utarushwa na MC, you know. Lakini sasa ulisharushwa kwenye event ile, umerudia kile kile, hapana, ataonekana mwingine. Kwa hiyo lazima ujipange uendelee kuonekana.
Ili uonekane. Umeona pointi ya msingi, alizunguka. Kumbe pointi ya msingi ni kuonekana.
Oh yes.
Kazi kwa MC. Ehe. MC, tuambie swala la kuvaa kwenye sherehe kwa wanawake linashikiliwa bango kwa kiasi gani miongoni mwa wanawake?
Linashikiliwa bango kwa kiasi kikubwa. Kwanza sisi huko kwetu kwa Uswahilini. Mimi nimetoka huko Uswahilini Ilala. Kwanza tuna makundi kama Simba na Yanga. Timu ile tuongee nayo, timu hii tunaongea nayo. Kwa wenzetu washajipanga, mjiseme dada yangu. Wewe huwezi kwenda na kijola kile kile. Si hatuvai nguo sana za maana Uswahilini za 100,000 na 200,000. Lakini amsha ya mashati ya 25, magauni ya 25, lazima uonekane na muonekano mpya. Alafu kule tunakurushana roho.
Oho.
Sasa utakuwaje kijola umevaa juzi afu leo ukirudie tena unarushaje roho?
Kumrusha roho, unamrusha roho yule sasa ambaye
Tuongee naye wapinzani wenyewe tuna makundi huko.
Yaani kwa hiyo ukivaa unakisha ili vazi la leo kuna mtu roho italipuka.
Roho italipuka na atashughulika na mimi.
Na nini ambacho kinakufanya uhisi kama hapa akiniona roho yake italipuka?
Kama alivyojisemea dada yetu hapa ambaye amepata tuzo. Ukipendeza kwanza mimi nabadili muondoko.
Kumekucha.
Alafu na confidence fulani, alafu najiamini. Mwanamke ukipendeza MC anakufagilia, anakumwagilia moyo. Alafu usiombe uwe na hela, uwe na sasampa hatari. Unarushwa. Yaani ukipendeza afu uwe na sasampa unarushwa, unafagiliwa, wananchi wanakupepea namna hii. Shughuli.
Sasa Ndio tukio nilikuwa nimesema.
ili kupendeza.
Tufanye ulivyolivaa sherehe mwezi uliopita huwezi kuvaa mwezi huu. Lakini nguo ya Januari kwa nini usivae mwezi wa 7?
Unavaaje? Kila mwanamke ana mpinzani wake. Dawa ya mwanamke ni mwanamke.
Kumekucha.
Unavaaje hivyo? Lazima uonekane na muonekano mpya. Kwani huko Uswahilini nafikiri tunatumia nguvu nyingi? Kijola shilingi 6,000. Wao wakiuza salon wanauza 20,000. Basi sisi tunazuka tuna kijola kingine. Ili mradi kuwa na muonekano mpya, unapaka makeup yako kama dada yangu hapa alopata tunzo, unatokea ukitokea unahakikisha yani mpinzani wako lazima apate aende kidogo, kama joto linampata na request anaondoka.
Kwani ukivaa nguo ile ambayo ulivaa mwezi wa kwanza kuna mtu atakusema?
Wala kuona umechoka, shuga yangu, nakuona umechoka. Sisi tunaita lazima uamshe shughulini, mtoto wa kike. Lazima uamshe. Unaendaje na nguo ile ile? Kuamsha muhimu, muonekano muhimu. Sasa usiombe kwa kwetu. Mtu wangu hana hela. Shoga yangu mtu anatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Utafute hela nguo.
Kutafuta hela nguo hadi ile saa 2 afika shughuli kuhoi. Anakuwa amechoka lakini kaamsha, ukimwona unasema yep. Lakini ndio ana mipango.
Sasa kama ni hivyo basi nguo tuanze kukodi, hamna haja ya kununua.
Zipo za kukodi, si ndio dada?
Au Beatrice unasemaje?
Masaluni makubwa makubwa.
Yeah, nadhani kuna watu ambao wanakodisha nguo, lakini mimi ninauza nguo za shughuli mbalimbali. Nina nguo za bei tofauti tofauti pia. Unajua kwa mfano sasa hivi ni muda mrefu kina mama wanapenda kuvaa bubus za lace kwenye shughuli. Mama mzaa chema, shangazi, mawifi tuna visherehe vingi kina mama, kuna kibao kata, kuna kitchen party, kuna send off, kuna reception. Kwa hiyo mama mzaa chema akivaa amependeza, kavaa bubu lake la lace au bubu lake la brocade ambayo ndo kazi nayoifanya mimi.
Nasikia majina yanavyo.
Kwa hiyo
Na hizo bubu kama ulikuwa uzifahamu, ngoja kwanza tunaambiwa zipo hapa.
Bubu, Hebu tuletee bubu hapa bwana.
Tuletee tuzione hizo za mama mzaa chema kwanza.
Haya mambo haya.
Hello, mambo ya tea party ndo haya hapa jamani. Kipenzi, unaenda mahali umependeza namna hii. Hizi ndo rangi zinazo trendi duniani sasa hivi. Magenta na ndimu yangu hii hapa. Nimependeza sana. Design yetu hii mpya ya blouse na skirt kwa wale wamama wanaojua vitu vizuri, wamama wateja wa Abadi Beatrice, chimbo lao, pata muonekano huu mzuri sana sana. Maana mambo ya tea party siku hizi unaenda kuponya afya ya akili. Fascinator yetu hii ya magenta Imekwenda vizuri sana na hii green yetu ya ndimu. Green inayo trend duniani. Nime accessorize na hii clutch hii hapa. Hizi clutch ziko njiani zinakuja, weka oda yako mapema usije ukakosa. Unanunua nguo afu unasubiri clutch, unanunua na fascinator kabisa. Mzigo uko dukani. Umealikwa mahali umependeza, mgeni mwalikwa ndio mimi, namna hii, bila kubanana, bila kelele, na nimependeza.
Huyo ndio mgeni mwaliko. Mnatufanya tuogope kualika sasa. Kwa staili hii.
Hapana, hapana.
Hapana. Uzuri pochi sisi ambao tunagharamia stress kwetu. Lakini sasa hili swala la kupendeza, ama ukisikia jamani kuna mwaliko, kuna sherehe fulani, kwa upande wenu akina mama, ndo ukishapata mwaliko ama ukafahamu kuna mwaliko ndo unamshirikisha mzee, ama mnakuwa mnafanyaje? Ama tayari mna kibubu chenu cha kugharamia mavazi, mitoko na mialiko kama hii? Yaani kwa uzoefu wa kina mama huko, maki nyinyi mna angalau huwa mnashirikishana, mnaongea.
Asilimia nyingi ya wanawake sasa hivi bwana wana hela. Kuna mwanaume gani atakugharamia? Wachache wenzetu waliojaliwa na Mwenyezi Mungu wanaogharamiwa. Kama mimi hata sikumbuki mara mwisho nimenunua nguo lini na mwanaume. Wanawake wengi wana hela, wanatafuta wenyewe na wanapendeza wenyewe na wanatumia wenyewe. Uongo dadangu?
Ni kweli.
Mwanaume gani atakupa 300,000 ikamna nguo? Wapo waliojaliwa, lakini ni wachache katika 100, tuseme 50. Ni 50 wanawake wengi wanatafuta wenyewe hela, sio ya nguo, ya maisha yao mengi kwa ujumla. Wanawake sasa hivi wanatafuta na wanatumia.
Okay, kwa uzoefu, kwa sababu wenyewe huwa mnaongea, wale ambao wanategemea labda waume zao wasaidie, kwa sababu wapo ambao wanakuja kwenye hizo shughuli kweli anakwambia hii mister ndo kahudumia. Inakuwaje? Yani wanasema inakuwaje? Ni anakuwa anamwambia sasa na mwanaume labda alalamiki au inakuwaje?
Wapo wanaume pambe, tunaita wanaume pambe. Kuna wanaume wanapenda wanawake zao wapendeze na hela anayo na anamgharamia. Wako wanaume waliojaliwa ile riziki sasa ya Mwenyezi Mungu. Wako waliojaliwa wanagharamiwa, ama sasa mpenda mpenzi wake apendeze. Ila sasampa inamruhusu ya kula basi. Kwa hiyo unahitaji amsha amsha. Lazima utafute mwenyewe.
Sasampa, ndio.
Lazima utafute mwenyewe hela. Lakini wanawake wengi tunatafuta hela wenyewe, sio ya mavazi. Asilimia vitu vingi wanawake tunapambana wenyewe sasa hivi. Na ndio maana kama jiseme madam, hatufi haraka, tupo.
Asante. Huo angalau ni mtazamo fulani ambao sasa madam utusaidie. Pengine huko ushuani sasa na wateja wako, pengine kipato cha kati na nini na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Wale ambao wanahudumiwa na waume zao wanakuwa wanasemaje kwamba labda ni ratiba inakuwaje? Ni kwamba ikitokea shughuli tayari ameshamwambia mister labda wiki moja kabla au siku ngapi kabla au mwezi mmoja kabla kutakuwa kuna hiki na hiki, inakuwaje kwa wale ambao wanahudumiwa na waume zao?
Kwa uzoefu nilionao mimi, wanawake wao wenyewe wanaweza kujihudumia, lakini pia kina baba wanapenda, kama alivyosema MC hapa kwamba wanapenda kuona wake zao wamependeza. Mara nyingi, sio mara moja, mara nyingi pia naona kina baba anamchukua mama anamleta pale dukani, anamwambia chagua unachotaka. Kweli wapo kina baba ambao wanawafanyia shopping wake zao. That means anapenda kuona mke wake kapendeza. Yeah. Na kina mama pia sio mimi, kwa mtazamo wangu mimi kidogo naomba niongee kitu kingine. Labda kwa sababu ya maisha niliyowahi kupitia mimi. Mimi niliwahi kukaa Uingereza. Na nilikuwa hata nikimwangalia Queen Elizabeth, kuna event zingine alikuwa anarudi kuvaa nguo alizovaa hata kama ni mwaka mmoja miaka miwili nyuma. That means sio vibaya kurudia nguo uliyoivaa, lakini ni wewe mwenyewe uliowahi kuvaa kwenye event nyingine, lakini ni wewe mwenyewe. Je, una hizo guts za kukupeleka kwenye event ya watu wale wale walioona mwaka uliopita umevaa nguo hii? Sasa hiyo ndio inatusukuma sisi kina mama tunaenda kutafuta nguo mpya kila event, kwa sababu seiko yetu ni ile ile. Watu wanamama wa Dar es Salaam wote tunafahamiana. Sasa hii ni fursa kwetu sisi wafanyabiashara. Kwa hiyo wewe unakuwa unabadilisha design tu. Leo ni Hii trend imeshapita, brocade sasa hivi is trending now. Kwa hiyo watu wanaruka na brocade. Sasa unabadilisha mishono, unabadilisha maua. Yes. Lesi bwana, lesi zipo nyingi, materials. Haya. Hii lesi hii ya mwaka jana, ua la mwaka jana. Kina mama afu tunajua kuchagua maua. Maua tunayafahamu sana. Kwa hiyo tunabadilisha. Quality pia unaenda unabadilisha. Usiwape kitu kile kile kwa sababu ndo yale atakuwa kwamba ile mbona kama ya mwaka jana. Wewe nenda na kitu kipya. Hii imeniwezesha kufika hapa nilipo kwa sababu ninabadilisha design mara nyingi sana. Lesi niliyouza Januari haipo tena. Yaani nilionayo sasa hivi, this is August, ni ya July. Nimepakia mzigo sasa ndo ninauza. Yes. Kwa hiyo aliyenunua Mei akavaa atarudi tena na event nyingine atarudi kununua.
Na sasa mnavyokuwa kwenye sherehe mmeshafika pale, wanawake labda ili tujue, mtuibie siri wakina baba tujue, mnakuwa mnapiga jicho, nani kapendeza, yaani unajitathmini, unaangalia na mwingine, nani kanifunika au nimewafunika wangapi? Yaani kunakuwa kuna hiyo vita ya ndani kwa ndani.
Mimi nacho kwa upande wangu mimi, MC anajua zaidi kwa sababu huu ni msherehekeshaji. Lakini mimi kama mwalikwa au mimi ambaye navalisha kina mama, nikifika mahali kwanza tuna ile kwamba kuna red carpet, hata kwenye harusi kuna sehemu za kupigia picha. Haya, ukiingia ukumbini unakutana na MC anaanza kuwachezesha pale. Bwana kwa jicho utaona nani kapendeza. Huhitaji kupigiwa eti kuambiwa yule kapendeza. Hapana, kizuri kinaonekana, aliyependeza anaonekana. Yaani sio kupendeza kwamba ana shepu nzuri, nguo aliyovaa pia. Aina ya nguo hii ni alizovaa kipindi kile, hapana. Hii imepelekea mpaka kina baba nao siku hizi wanavaa, sio kina mama tu, kiasi kwamba hata dukani kwangu sasa hivi, na leo nina event ya nafanya grand opening, karibuni wateja wangu, karibuni na nyinyi pia. Kwa hiyo nimeweka section ya kina baba pia, ili baba anapomnunulia mama na yeye apate cha kwake. Wakienda ukumbini wamependeza wote. Yes.
MC Messi, MC atusaidie. Na nyie mnakuwa mnaangalia, yani kama mnakuwa mnachokozesha yani, jamani nani kapendeza zaidi leo au imekuwaje na vitu kama hivyo. Inakuwaje hapo?
Kama alivyosema madam hapa, yani mtu akipendeza akiingia tu unajua kazi hiyo. Kala hiyo anakuja kutukalaisha. Kwa sababu watu sasa hivi wanapendeza kuliko mtu wa mbele aluka mbele ambaye ndio mtu muhimu. Labda bi harusi au anafanya kitchen party au anafanya birthday, watu wanakalaa wanashona lesi, mtu imembana namna hii. Inaburuzika hadi huko nywele hadi mgongoni. Ukiangalia yule wa mbele hajafikia hivyo. Kashapaka makeup yake nzuri kuliko mwenye sherehe.
Anapendeza kuliko mwenye sherehe.
Ndo alivyo sasa hivi. Sisi mimi kutokuwa nikalaisha. Uweze kupendeza kuliko mlengwa pale mbele.
Watu wanaanza kuangalia wewe sasa.
Watu wanaanza kugeukia wote wewe. Wewe umealikwa basi punguza makali.
Ndio ule msemo wa kusema kwamba ukialikwa alikika, lakini pia ukiwa na shughuli wewe mwenyewe mwenye jipange.
Okay.
Yaani ujipange, waalikwa watakufunika.
Wanafunika sasa hivi. Alafu sombe mtu aje na mumewe ile iwe ile party ya kuchanga ile, maana kuna shughuli zile za mitaani, alafu kuna party ile ya kuchanga, lazima mtu atoke na mista yake pembeni. Basi mista anatambulishika.
Kuna wanaume Usipokuwa
Hawatambulishiki.
Kuna watu hawatambulishiki.
makini afya ya akili inawezekana.
Kuna watu bwana, ukimuona ukimgeukia mume wake pambe kapendeza. Sio kama unamtaka, yeye mwenyewe kapendeza, mume wake kapendeza. Yaani unamtamani.
Anatambulishika.
Anatambulishika. Anaonekana.
Wakarungi kwa makini.
Kwa kweli. Alo, ndio maana sasa hivi
Useme kwa nini mke wangu anitambulishi? Hakikisha unavaa kutambulishika.
unaweza ukawa na changamoto ya afya ya akili usipokuwa makini.
Mbele ya marafiki zako.
Kwa sababu mambo ni mengi.
Naomba nisome ujumbe.
Karibu sana.
Kabla mje kutueleza sasa vipengele ambavyo huwa unajua tunavyozungumzia kupendeza ni kuanzia juu hadi chini.
Hadi chini.
Kipengele gani ambacho huwa kinasumbua zaidi? Itabidi mje mtuambie. Maana kuna mtu anaweza akapata nguo nzuri lakini akwambia nimekosa makeup nzuri siendi. Kuna mtu anaahirisha sherehe. Makeup haijamkaa yani siendi.
Na watu washachaga.
Na watu washachaga.
Kama namuona Mr. wa fulani.
Anaitwa Sonia Abdalla, yupo Morogoro kiwanja cha ndege, anasema kwa upande wangu mimi naona shughuli za harusi inanoga vizuri ukiwa umevaa nguo mpya jamani, na inapendeza mno. Anasema ndugu waandishi wa habari, mwanamke kuvaa nguo mpya kwenye kila sherehe ni swala ambalo wanaume tumeshalizoea. Maana usipomnunulia sasa nani atamnunulia?
Okay.
Vile vile usipofanya hivyo utamwathiri kiakili. Anaitwa Sadoki kutoka Arusha Murieti. Wanaume kama kina Sadoki mitano tena.
Mitano tena. Usipomnunulia nani atamnunulia?
Yes.
Haya, anasema wanawake siku zote jamani wameumbwa wanatamani sana na kuna namna tunaona kama hawajiamini hivi, lakini wanapenda sifa. Hivyo daima hupenda awe namba moja popote pale, na ni utamaduni wao na wameumbwa hivyo, hawawezi kubadilika. Mimi namnunulia mke wangu nguo kila tukio.
E bwana.
Nikikosa pesa tunakodi. Anaitwa Halidi Kachuru kutoka Korogwe, Tanga. Na huyu ni kweli wanaume kama Halidi.
Asante. Yes.
Ameamua sasa mpendezeshe tu.
Makofi kwao. Akasema nini? Yani hiyo ndio hawabadiliki yani.
Yeah. Hamna namna.
Haya, huyu anasema sasa nimejua kumbe kuna mashindano, wanawake wanapenda kusifiwa muda wote. Sifa ndio ambayo itawaumiza jamani. Acha ituue tu.
Acha iwaue.
Acha ituue.
Acha tukapambane tupendeze.
Anasema hello Messi na David, hamjambo?
Hatujambo.
Hongereni kwa kipindi hiki kizuri kwa siku ya leo, na tunaiombea Taifa Stars ishinde mchezo wa leo. Anasema watoto wadogo wakivaa nguo mpya kanisani huwa wanazunguka kila sehemu. Ehe, na hii ndio picha ambayo inakuja kujionyesha kwa wanawake. Anasema ila mimi sherehe itakapo anasema sherehe lazima iendane na mavazi. Na huyo MC anaweza kuja huku Muleba. Oho, kumekucha. Mwalimu Severin.
Kazi hiyo.
Tunafika Muleba.
Yeah.
Naenda mwa.
Wanataka MC pambe.
Mna hela? Mna hela? Waambie kabisa. Wasije kakuita afu wakakupa zawadi ya mkungu wa ndizi.
Waambie una timu yako bwana.
Anasema kupendeza kupo siku zote, mwanamke anaweza ukawa na nguo hata 100. Sasa kimbembe kwenye kuchagua, kwa sababu wana mambo mengi sana, kuna wakati hawajui nini cha kufanya. Nihitimishe na huyu kwa sasa anaitwa Mswahili kutoka shirika la urithi wa utamaduni wa Kiswahili Suki, Tanga, Tanzania. Anasema kuvaa nguo mpya si kigezo cha kufanya mwanamke akakosa kujiamini mbele za watu kwenye sherehe akikosa nguo mpya. Kujiamini jamani, kuanze ndani yako. Asante sana. Haya, kuna simu hapa, tupokee simu yako. Habari za wakati huu, karibu sana.
Asante sana za leo dada.
Salama kabisa. Tueleze una mtazamo gani katika hili na umewahi kutana na kadhia yoyote pale ambapo unamwambia ni dada, ni mama au ni mwenza, nenda kwenye sherehe anakwambia sina nguo?
Nimewahi kukutana nalo hilo dada kwa rafiki wangu. Nilikutana, kulikuwa na sherehe ya ndoa. Baada ya kuwa sherehe ya ndoa ilikuwa zinatakiwa zawadi kutunza na pamoja na apendeze mwenyewe. Sasa na mimi sikuwa kipindi hiko kiuchumi kidogo nilikuwa nimeshuka. Sasa badala ya nilimwambia avae ile nguo ya zamani, basi hapo ndio kulianza conflict hapo sasa. Ilianza yake tukashindwa kuelewana, bwana, mimi nataka nguo mpya, lakini uchumi kidogo kipindi hiko umeshuka. Kwa hiyo hii ghasia tunakutana nayo sana sisi wanaume kwa hawa wenzetu wa wanawake. Kwa hiyo nilikutana nayo hiyo sana.
Lakini sasa hivi umeelewa.
Ya, sasa hivi nimeelewa vizuri sana, nimeelewa vizuri sana.
Asante sana, tunashukuru. Na ulisema unatokea wapi?
Natokea hapa Mtoni kwa Viziali, Mtoni kwa Viziali Temeke.
Aha, kutoka Temeke, wasalimie sana hapo Temeke.
Asante sana dada, asante sana.
Haya, na tunaambia mwanzoni kuna namna wenzetu huwa hawatuelewi, lakini baadaye akaja akaelewa. Sawa.
Kwa sababu Messi, kuna swala la kiuchumi waliligusia, lakini ndo hivyo tunaangalia kwa wale ambao wanahudumiwa na waume zao. Kwa nini sasa mwanamke anakuwa haelewi? Kwa sababu labda Madam Beatrice tayari mume unaona anaonesha nia ya kwamba pengine mambo yangelikuwa mazuri angeweza kununua hiyo nguo unayoitaka, lakini mambo hayako vizuri na bado mwanamke haelewi. Kipi kinatokea hapo?
Unajua, kwa mfano mimi ninauza nguo au mama ana shughuli ya mwanaye, labda na harusi ya mtoto wake, anamwambia baba nataka nguo mpya. Huwezi kumwambia mama avae nguo ya ile ya zamani. Hii ni special event. Ndio wale tunayosema kwamba Ukialika watu halafu wewe mwenyewe hujajipanga, watakufunika. Harusi utaiona mbaya kabisa. Au una harusi ya mtoto wa ndugu yako, hiyo ni sherehe yenu nyinyi. Kwa hiyo baba mwangalie mama kwa jicho lingine kwamba hii harusi ni inamhusu huyu mama, labda ubatizo wa mtoto, huyu mtoto ni wa kwetu, kavae nguo ya zamani. Alafu kuna wageni nimewaalika, wageni waalikwa wenyewe wamenunua nguo mpya. Sasa mimi wamethamini.
Wamethamini.
Sasa wewe unakuwaje
Kuna namna nguo mpya inaonyesha thamani ya tukio.
Au mama mzaa chema umeita, una kibao kato cha mtoto, wewe hata hilo dira jipya huna. Baba anakuambia hapana baba, tafadhali hebu
Bora akakope.
Ikiwezekana tupeleke mbele tu.
bora ukakope.
Ah, basi.
Tupeleke mbele.
Watupeleke mbele.
Kama bajeti haijakaa vizuri.
No, sasa
Sasa kama kupendeza hujapendeza chakula tutashiba waalikwa.
Tusogeze. Haiwezekani.
Au unasemaje MC?
Kweli.
Mwenye shughuli hajapendeza.
Na haiwezekani.
Nyama zitatutosha kule jikoni.
Haiwezekani, tutapeleka mbele.
Kwa hiyo yani hii sasa inakuwa ni vita ya wanaume sasa. So kupendeza pengine ni vita yetu wanaume, kwamba lazima tuishinde hii vita.
Hamna hata vita wanaume jamani.
Na pia kwa mfano mimi huwa ukiangalia matangazo yangu, mimi nikiwa natangaza nguo zangu huwa nazungumza na describe aina ya kitu nilichovaa mimi mwenyewe. Na raha ya uuzaji, uvae wewe mwenyewe, upate namna ya kumconvince mteja aone kitu kwa uhalisia. Sasa mama una shughuli, au wewe kijana una shughuli yako, au binti una shughuli yako, unataka mamako umpeleke vipi kwenye shughuli yako? Lazima mama apendeze, akuwakilishe wewe. Haiwezekani binti umekaa pale umependeza, umebana tumbo na lesi yako ya maana, mama kavaa dira. Haiwezekani. Kwa hiyo swala la kumvalisha mama, kama ana watoto wakubwa, hata watoto wake pia wanaweza wakamsaidia baba kumpa mama muonekano. Ndio maana huwa nawaambia, yes, nawaambia watoto, chota baraka, mvalishe mzazi wako.
Sio kumwachia baba peke yake.
Mzazi wako anakuwakilisha wewe kwenye shughuli yako. Sio mama. Au, unajua kuna kitu kimoja huwa nasikitika, unakumbuka shangazi wa mkoani kachoka dada. Sio sasa
Utamuonea huruma.
Shangazi wa Mwanalumango.
wa Mwanalumango. Kwa maana hiyo kama unaamua kufanya jambo fanya, na sio kwenye shughuli tu, hata makanisani tunapokwenda, unakaa na mke wako kavaa, hata kama ni nguo ya zamani, lakini ni ile nguo nzuri.
Kwa nini Mwanalumango lakini?
Kwa maana hiyo kuwa na nguo nyingi nzuri zinamfanya mama anajiamini, anathaminika, na ile hali ya kuwa mama ni pamoja na kupendeza. Sio mama umechoka huko ndani, hata huwezi kupata akili ya kwenda kufanya kitu chochote. Ndio maana huwa anasema kwamba ukipendeza unaponya afya ya akili kwa wanawake.
Mwajei, utuambie, kwa sababu kama kuna kupendeza pengine kuna kutokupendeza. Yaani mpo kwenye shughuli pengine kabisa hawa watu, yani kwa sababu wewe ni MC, umehudhuria hafla nyingi, shughuli nyingi, sherehe nyingi. Wale ambao huwa inatokea hawajapendeza, mathalan wakina mama au wanawake wadada, yani inakuwaje, shughuli inaenda vipi kwao? Yani tupe uzoefu hapo, na kama huwa unawaona huwa unafanyaje kuwasaidia?
Wako watu wanavaa na muonekano wa kupendeza, vivyo hawana.
Ndio.
Kumekucha.
Yaani amejigaramia kweli, labda ameenda kwa madam amechukua kitu chake cha bei cha maana.
Ndio.
Yaani inaitwa damu ya nguo hana.
Kweli?
Wako watu hawana damu ya nguo.
Unaweza ukavaa nguo ya gharama na usipendeze.
Na una watu wakitia tu kitu. Hajapaka makeup lakini akitokea unasema ya hapo mtoto wa kike yule katokea. Muonekano wake unambeba. Yaani narudi kwenye muonekano. Muonekano wake unambeba. Lakini kama alivyosema dada yangu hapa anauza nguo. Yaani kwenye sherehe wewe unafanya kazi hapa Azam. Una sherehe yako unaolewa. Mama yako mzazi utamvalishaje dira la 12,000? Na wafanyakazi wenzio wote wamekuja. Tafutie lesi. Mama akipunga mkono namna hii. Anaonekana. Anaonekana.
Ambao wanakuwa hawajapendeza huwa sasa nao mnawaongelesha. So unaonaga vibe linakuwa mama fulani kapendeza au fulani hasa nyie ambazo mpo wanawake wenyewe Kuna watu mnakuwa mnawahi hawa huku, mnawasaidiaje wasijisikie vibaya, wasiondoke wakiwa wanyonge, msiwaharibie siku?
Yaani shughuli zetu huko za Uswahilini, mimi naenda sana shughuli za Uswahilini, Mwananyamala, wapi wapi, yani za makundi ambayo ya vita, watu wanapanda hadi juu ya viti, hadi juu ya viti zile za kizungu. Naendaga chache mwenyewe nazochanga na mimi sikuwa najipigilia kidogo, naenda nakaa napata vitu vyangu. Lakini nyingi nazoenda za Uswahilini. Kwa kuna kuwa na makundi Uswahilini, mambo mengi watu hawaongei kwenye mashughuli. Kwa kundi lile linakuwa kule na kundi lile linakuwa huku. Kwa mfano labda mimi sijapaka makeup na ufanya hivi. Yaani sura yangu nzuri. Umeelewa?
Unamuonesha kama
Kijimbo kile kikipigwa mimi nafanya hivi. Na kuonyesha kama natoka bila makeup. Unaenda nikageuka nikageuka nikageuka. Yaani tunarushiana roho kisawa sawa kiukweli. Siku njioni mtu angalie, si hatuna mchezo.
Kwa hiyo
Watu juu ya viti, watu juu ya viti.
ambaye hajapendeza anaweza kaondoka.
Unaondoka una request.
Kweli?
Mimi mwenyewe binafsi rusha roho siwezi, roho yangu ndogo.
Unakuta kuna siku unaweza kukuta wewe
Kwa hiyo ukizidiwa rusha roho
Wenyewe MC tunakwambia umezidiwa, tutaki ugomvi, request ondoka. Mimi mwenyewe roho yangu ndogo. Jana tu kuna mwenzangu anataka unirusha roho, nikasema mtume, roho yangu inanidunda, lakini nikajiangalia sura yangu pale mwenyewe sijapaka makeup, yeye pale amepaka, lakini mbaya mbaya, mwenyewe nikafanya hivyo.
Wacha.
Nikawa pale nikajiamini vile nilivyo. Yaani kama alivyosema dada tunajiamini, nikajiamini vile vile nilivyo. Nguo yangu hii sio ya bei sana, mwenyewe 25,000, lakini nikajiona nimevaa nguo mpya, afu nguo yake ya zamani naijua, basi nikatamba nikatamba nikalinga kidogo, wenzangu wananipepea pepea. Yaani tunajiamini tukivaa nguo mpya hata ya bei rahisi, kama alivyosema dada, nenda kapate nguo yako hata 10,000. Sio lazima ya 100,000, ya 200,000.
Ndio.
Alafu wanawake tusiwape wanaume pressure. Tutaua na kisukari ya mababa, tutawaua.
Msije mkatuua kwa kweli.
Mume wako hana uwezo, unamuona kabisa uwezo wake mdogo, unang'ang'ania kwa sababu kwa wiki tuna shughuli 3 au 4. Mimi nilizoalikwa tu wiki 4. Mwanaume gani?
Kwa hiyo hizo ukinunua nguo za 25,000, 25 laki.
Laki, ukiangalia huna kazi ya maana. Wenye tunaita mipango pale pale. Mimi naeleza maisha halisi, ingia hapa toka hapa, weka kule weka kule. Kwa hiyo tusiwaumize wanaume na tufanye mambo kulingana na uwezo wetu. Huko binafsi kwa kwetu huko ila mtu anavaa kiatu cha 35,000 mtaani. Mimi sasa pale nafanya mambo yangu, nachukua kiatu changu cha 7,000. Kile cha kutembelea mtaani. Ile Zara naiweka ndani mpaka kuwe na shughuli.
Kwa hiyo kwenye viatu kuna Zara.
Unajiangalia Brand.
Zara brand.
Messi, mbona unaanza kunipa wasiwasi?
Nikajua Zana.
Zara, dada, si unajua vitu vya
Zara ndio.
Okay.
brand.
Najua mtu
Mnacho
Kwa hiyo
wangu.
Zara cha rangi ya nanili blue gold jamani, mnacho.
No, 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 no. Zara ni brand.
umeona hapa kiatu cha udada? Nakiona kabisa nilivyokuja pale nikasema mwenyewe nilivyomuona.
Kazi tunayo.
Kazi.
Sijui kama anakuja hapa tunafanya ipi, nikasema huyu kaamsha. Mwenyewe kwenye moyo wangu. Yaani mtu akipendeza unamuona. Lakini nikasema mimi hivyo hivyo kiatu changu cha 35,000 hivyo na mimi ngoja nivimbe.
Niende naye. Alafu kakuta unakaa naye sasa kwenye kipindi.
Kumbe nikasema mama naenda naye. Bwana ukipendeza una muonekano fulani, unaamsha fulani. Ila nawaambia kila mama wenzangu tusipeane sana joto. Tuna majukumu mengine. Tusilazimishe eti uko mtaani unapita mtaa huu unatoka mtaa huu unaenda marejesho unataka kiatu cha 35,000. Mimi kiatu changu bwana nakiweka kabatini. Mpaka kuwe na shughuli na kiatu changu cha 7,000.
Asante. Beatrice, utakuja kutueleza, tunaambiwa kuna damu ya nguo, utakuja kutueleza juu ya hizi damu za nguo.
Sawa, hamna neno, hamna shida.
Lakini kuna simu hapa, tupokee. Habari za wakati huu, karibu sana.
Asante.
Tueleze unaitwa nani, kutokea wapi na uchangie huu mjadala wetu. Umewahi kutana na mkasa kama huu na hali ilikuwaje?
Naitwa Baba Fei, natokea Zanzibar.
Baba Fei kutoka Zanzibar.
Changamoto sasa hivi hizi shughuli zimekuwa kama biashara, tofauti na zamani kwamba kwa mwaka labda mara mbili, lakini sasa hivi unakuta kila wiki mtu anataka kwenda kwenye shughuli. Ukiangalia hali ya uchumi imekuwa ngumu, kwa hiyo ni changamoto, yaani hizo shughuli zimefanywa kuwa kama ni biashara. Kila wiki mtu kwenye shughuli, utakuwa na hela ngapi za nguo? Yaani imekuwa ni tatizo sasa hivi.
Lakini
Ndoa nyingi zinavunjika kwa staili kama hivi.
Baba Fei, ninyi wanaume mnafanyaje? Kwa sababu pengine nasi wanaume huko tunaongea kwamba mbona shughuli zimekuwa nyingi na uchumi uko hivi. Mnafanyaje wanaume, mnafanyaje? Mnaongea nini hapo? Mnashauri nini na kipi kinakuwa kinafanyika? So mama asipoenda kwenye shughuli mwingine anaweza kanuna mwezi mzima, inakuwaje hapo?
Ndo tunarudi pale pale, unakuta mtu anajaribu kumwelewesha mwenza wake, inashindikana, unakuta ndoa zinavunjika, mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu yeye yupo kwenye mifumo ya kibiashara. Wewe mwanzoni utafanya kwamba ngoja nimfanyie mpenzi wangu ili aende, unakuta wiki ya kwanza anaenda, wiki ya pili na shoga yangu Buza, natakiwa niende, wiki ya tatu amfanyi maendeleo, shughuli mwanzo mwisho zimekuwa ni biashara. Hiyo ni changamoto.
Na kwa sababu hapa MC Mwajaa alisema kama anaweza kujihudumia ni sawa tu aende, au pia nakwenda kuna mambo ya ruhusa na kutoa taarifa, inakuwaje hapo?
Ukirudi kwenye kujihudumia ndo unakuta anaingia kwenye mikopo, mtu mmoja ana mikopo 20 mpaka sasa akili yake inahama, inakuwa sio ya binadamu wa kawaida. Hata majukumu yake ya nyumbani anashindwa kuyatekeleza. Akiangalia muha anamdai, sijui kausha damu inamdai. Changamoto yani zimekuwa ni changamoto hizo shughuli.
Sasa hizi shughuli ni za watu wa karibu, unakuta ni ndugu, jamaa, marafiki, inabidi kushiriki kwa sababu kwenye jamii yetu ni kushirikiana, na nyie mtakuja kuwa na shughuli hapo nyumbani, ili watu waje kwenu ni lazima na mama naye awe anaonekana kwenye shughuli nyingine. Tunafanyaje sasa?
Yani issue topic kwamba wametia kwenye mfumo wa biashara. Kuna zile za ndugu na mwingine unakuta tu mashoga ambao hawana hata umuhimu, ila kwa kuwa wao wamebadilika sasa, wametia kwenye mfumo wa kibiashara, inakuwa ni changamoto.
Sawa sawa, tunashukuru kwa mchango wako, wasalimie hapo Zanzibar.
Haya, asante.
Hizi shughuli umetuambia leo una shughuli kwa wiki unaweza kuwa na shughuli 4. Ni kweli hawa watu wote ni wa muhimu?
Wote watu wa muhimu hao.
Mashoga.
Marafiki hapo sasa hivi, yani kama alivyosema yule kaka pale alopiga simu, shughuli biashara.
Kwa hiyo mtu ukifanya shughuli unapata pesa.
Shughuli ni biashara kivipi?
Unapata pesa.
Kwa sababu mimi hapo sijaelewa.
Hata mimi sielewi. Maana najua ukifanya shughuli unapoteza pesa. Sasa ukiniambia unapata pesa.
Yaani kwa sasa hivi sijajua kwa wenzetu, lakini huko Uswahilini ni biashara. Kivipi? Kijola kinauzwa shilingi 6,000. Mtu anakuuzia 30,000.
Ambayo ndio sare.
Ndio sare.
Ukienda kununua inayofanana na hiyo
hauwezi kuingia.
Kweli?
Shughuli biashara 30,000.
Yaani lazima ununue kwangu mimi mwenye shughuli.
Kwa hiyo pale umemchangia bei gani? 20,000 na ngapi? 24. Kwa hiyo ukishangia pale 24,000 kule kwetu kule Uswahilini unapo kikontena chako. Hivyo jana mimi nimeodelea kikontena changu. Kina kuku robo, kina sambusa, kina katresi, kama alivyosema kaka biashara. Ukipiga hesabu vile vitu labda 10,000 na kimaji chako na kisoda kidogo dogo kimetiwa ndaa kile kiemolo. Kifuko chako unapewa ndaa mlangoni. Sasa ukishaingia pale yule kapata faida kama 10,000. Kaka alivyosema biashara kweli. Sasa ukifika pale kwenye pochi yako lazima uwe na hela. Kuna kula keki. Wewe ngo shoga yangu dadangu. Unaitwa kula keki. Yaani hiyo habari sijui imetoka mpaka dakika hii sijui aliotunga katiba ile.
Yaani mwanachama haujui katiba hii.
Mimi mwenyewe nikienda nikikuta habari ile kama sina hela, ma MC wengi nawajua namuwai.
Imeanzaje?
Ninakwambia ndugu yangu usiniite. Usiniite sina hela. Lakini wengine ambao mudu yule anaitwa. Lazima kula keki sasa hivi kuanzia 10,000 ya Kitanzania ndo kanuni na kuendelea. Na wanawake wana hela, mtu anakula keki milioni.
Keki tu?
Keki kipande kidogo milioni 2. Uongo dadangu?
Ni kweli.
Mtu anakula akishamaliza ile hela pia anazirusha juu. Wananchi tena wenye njanja tunakuta kikiki. Inaitwa nauli ile. Bwana watu wana hela. Sema sina hela.
Sio watu hawana hela.
Binafsi mimi naona nimekula keki yangu 10,000, lakini mtu kala keki yake milioni 2 ana mawazo na watu tunampepea. Na imaliza anatubandika, tunaitwa machale, tunaupepea. Tuko wengi sasa hivi kazi ya uchai nalipa. Kila wewe fikiria ukisindikiza watu watatu. Mimi sasa shughuli naenda sina hata hela. Mimi maisha yangu ni ya kawaida sana shoga yangu. Naenda sina hata hela, nimempeleka tajiri wa kwanza na daftari langu la kumpepea, nimebandikwa 10. Tajiri wa pili nimebandikwa 10. Basi nahakikisha.
Pale siku moja sina hela ya keki, nimepata 50 yangu mule mule ya kula keki, maisha yanaenda. Ili tunaweza watu kama sisi, mwingine mambo yale hawezi, akifika amekaa. Sasa yani tuangalie, imekuwa ni biashara ambayo inaumiza kina mama. Tuna mikopo kwa Swahilini.
Imadi tu kashiriki shughuli.
Hamna hata sielewi dadangu, yani kina mama kwa nini tunaumia? Tuna mikopo, kuna hiyo kausha damu. Kuna kausha damu inaanza saa 2 asubuhi. Yaani ukiamka tu basi usiombe uende kwenye shughuli, mimi napitiwagwa.
Ndio, baada ya
Kuna maoni ya Songwe Ambao nao tulipata kuwauliza juu ya mjadala huu, tupate nafasi ya kuwasikia wao wanazungumza nini.
Okay.
Kwanza ukivaa nguo mpya hata sherehe pia inanoga. Yaani wewe mwenyewe unajiona yani upo na kafuraha fulani hivi. Kwa mfano mmeweka sherehe, mmepanga na sare, mnashona sare hii. Wewe hujashona, wenzako wameshona. Wenzako utaona upo na furaha, lakini wewe utajisikia vibaya. Hata sherehe utaona kabisa haijanoga kwa sababu wewe upo tofauti na wenzio. Kama umevaa nguo ambayo wamezoea kukuona kila siku, na pia sherehe inakuja kwa muda. Utakuta imekuja mwezi wa 9 hadi kuja kutokea tena hiyo sherehe hadi mwakani. Kwa ndio maana mara nyingi tunapenda kuvaa nguo mpya. Sisi sisi tumeumbwaje? Tunakatamaa fulani hivi. Tunaangalia yani mwenzangu akivaa ya 100,000 mimi nimevaa, hata ukivaa nguo ya 20,000 mwenzako ya 100,000 bado utajiona wewe haujapendeza. Alafu pia utaona sijui upoje upoje. Kwa sababu sherehe sio ile ile ambayo umeenda, ni sherehe nyingine. Na umeenda kwa mtu mwingine, sio yule yule aliyeenda mara ya kwanza. Hata kama ulinunua ni leo, ulivaa sherehe leo, inakuja sherehe wiki ijayo, bado utakuwa na mshamsha ya kwenda kununua nguo nyingine, maana ni sherehe nyingine. Ulienda kwenye harusi umevaa nguo nyingine, inakuja labda ni party au nini, mtoto anamaliza shule na umealikwa na rafiki yako, lazima utapata tena nivae nguo mpya nyingine. So tu nguo, wengine hadi viatu wanabadilisha. Kila mtu, yani kila mtu, hata mimi mwenyewe pia napenda niwe hivyo. Nikivaa leo kwenye sherehe hii nguo, sherehe inayokuja nivae nguo nyingine.
Ukikosa nguo mpya sio kwamba sherehe haitanoga, sherehe itanoga vizuri tu. Kikubwa labda ambacho mimi nitazingatia labda ni makeup, kichwani tu kuwe katika hali nzuri nipendeze, lakini nguo sidhani kama kuna umuhimu sana. Ile ile nguo yako ya zamani utainyoosha vizuri, utavaa na utapendeza. Sioni umuhimu wa kuvaa nguo mpya kila sherehe. Japokuwa mimi binafsi huwa napenda kupendeza, kuvaa nguo mpya. Lakini nikikosa huwa silitilii maanani sana. Huwa naangalia nguo ambayo labda sijaivaa muda mrefu nzuri, ndio nachukua hiyo ninavaa.
Haya, upande wao Songwe hapo, maoni yao ndio hayo. Kuna mwingine anasema mimi naona nikipiga makeup kali hata nikirudia nguo lakini kuna namna nitawashangaza. Lakini mwingine anasema hapana, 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 lazima nguo iwe mpya, si ndio? Turejee sasa hapa studio. Beatrice, kuna point alikuwa ameizungumzia hapa Mwajei kwamba kuna damu ya nguo. Kuna ukweli katika hili jamani, inakuwa Mimi nakuja kununua kwako dukani, unaniona kabisa gauni hili halitompendeza.
Hiyo dhana ipo.
Lakini huniambii, yani kwa gauni hili huna damu hii, lakini unaniuzia. Au unabidi uniambie ukweli, inakuwaje?
Ni kosa kama humwelekezi mtu avae nini kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo au umbo lake jinsi lilivyo. Mimi huwa naita kabisa, njoo tuzungumze, njoo tushauriane, uvae nini, uvae rangi gani. Kwa sababu sio tu kwamba eti nguo haijamkaa vizuri, hata rangi inawezekana haijakaa vizuri. Lakini usiwe tu mfanyabiashara unataka tu kuuza kuuza bila kutoa ushauri. Unamwangalia huyu shape yake iko hivi au umbo lake liko hivi, basi vaa hivi. Kwa sababu sio kwamba nauza mabubu tu, hapana. Nina officials, nina nguo za outing, lakini mshauri mtu bubu. Sasa mtu anataka kubana wakati umbo halimruhusu kubana. Ingia kwenye bubu. Brocade, lace material, lakini zuri, utapendeza. Pia mabubu haya yana mishono. Vaa mshono huu utakukaa vizuri. Na yani kama unataka kumfanya mtu aonekane, na pia yeye mwenyewe mvaaji ajitambue na akubali. Sio tu nilimuona Mwajei pale, MC Mwajei kapendeza kavaa hivi, basi na mimi nataka hivi. No way. Hapana, jiangalie, jitambue, angalia. Kuna achana na hizo, unajua kila mtu ana mahali ambapo anakaa vizuri. Inawezekana nguo haijakaa vizuri, lakini hapa ana baby face.
Akapitisha poda tu, kapendeza. Basi mshauri, mwambie hata hivyo mwenzangu una baby face. Hii nguo itakukaa hivi lakini utawamaliza hapa. So unaona mmoja anakuambia sijui hivi. Yes.
Utamaliza kwenye.
Au una nywele zako ndefu mwenyewe hivyo. Ndio maana sasa hii ndio ni biashara, lakini pia ni kugawana riziki. Mwenye nywele atafanya kazi yake, mwenye makeup atafanya kazi yake, na mimi muuza nguo nitafanya kazi yangu. Lakini pia mama, usijibweteke kutafuta eti kusubiri kupewa. Hangaika. Usikope mikopo kwa ajili ya kwenda kuvaa. Hapana, kopa mikopo ya kwenda kufanya vitu vya maendeleo, vitakupa pesa, utavaa kila shughuli unayokwenda. Utavaa kwa sababu hela unayo. Kwa kweli kama unakopa kwa ajili ya sio sawa sawa. Kwa ajili ya shughuli ya
Licha ya kwamba unafanya biashara lakini hukubaliani na hii.
Unakuja unanipa riziki ya kukopa afu wewe unaenda kukaushwa damu huko. Sio sawa. Na mimi hiyo dhambi nimeshiriki.
Hautaifurahia.
Yani uvae chako cha halali yako, cha jasho lako. Ukiingia ukumbini na MC kakuona anakufa. Si ndio eh? Hata kama ni kijola cha shilingi 7,000 lakini ni cha jasho lako, sio kisiwe cha mkopo. Hapo kina mama kidogo itabidi tubadilike. Kwamba tupendeze kwa halali, sio ya mikopo.
Asante sana.
Hela ya mikopo ni kwa ajili ya maendeleo, sio kwa ajili ya kupendeza. Hapo utakuwa hujapenda, kwa sababu baada ya hapo utapata stress ya hujafanya rejesho, pesa umeitumia kwa matumizi tofauti. Niambie sasa, hapo si ndio umejiingiza kwenye shida nyingine ya afya ya akili Yeah.
Kabisa. Asanteni sana jamani, tunavyokaribia ukingoni tumepata ujumbe wako Hans kutokea Zanzibar, lakini Gafson kutokea Kigoma tumepata ujumbe wako. Huyu hapa Msatu wa Moshi Tanzania. Haya, asante. Huyu anasema jamani, mimi nipo Morogoro, mke wangu hata nikijitahidi kumnunulia nguo nzuri na kumletea, lakini haniambii hata asante. Naombeni mnishauri. Kama anaangalia TV ameshasikia.
Kwa kweli.
Shukurani ya muhimu jamani, wewe mwanamke mwenzetu.
Na huyo shemeji yetu tumwambie ukishukuru umeomba tena.
Na kuna watu hawapelekewi hizo nguo. Tunaomba ushukuru.
Kuna watu hawajapewa hizo. Kwa hiyo ukishukuru umeomba tena.
Huyu Flaviana Mpagazi wa vijana kabla ni kungwi kabla na baada ya ndoa kutoka Kigamboni tumepata ujumbe wako. Frank Pius kutoka Geita pia tumepata ujumbe wako. Muda wetu umetutupa, tutukue na neno moja moja tu la kuhitimisha.
MC Mwajei, tuhitimishe mada yetu.
Mimi nasema hivi, wanawake wenzangu, tupendeze, tukanunue nguo, lakini tusijifosi kama alivyosema dada, tukaenda kukopa ili tupendeze, ili tukatunze. Shughuli, yani nikizungumzia kupendeza, kunaingia kutunza, kunaingia gharama, kunaingia makeup, tutafute hela, tusiwafanye waume zetu waendelezi, watu zetu waendelezi. Tutakachopata ndo ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kipokee. Kila kitu majaliwa. Alicho, yani tuweze kuwasaa Mwenyezi Mungu kampa yule na ikakupa hichi. Kwa hiyo chako kidogo sema alhamdulillah, na yeye kikubwa chake mwache na kikubwa chake Mungu ndo amemuona yeye. Kwa hiyo tusiendelezi.
Asante. Asante.
Asante. Na Messi nitamleta leo una
Mama ana punguzo Makarumi unitoe out leo.
Leo nina punguzo la mpaka 80%.
Basi imeisha.
Yaani hapo ni ofa ya tuzo.
80 leo.
Maana sikujua kama naonekana kiasi hiki. Sikujua kama nagusa watu kwa namna hii. Basi nikasema hivi, unapopata na wewe wape. 80% ni kubwa. Kwa hiyo ni kama narudisha kwa wateja wangu.
Kwa nguo ya 100,000 ni 20,000.
Nguo ya 100,000 imeshuka select up to, sio zote.
Sio zote zilizofika asilimia.
Kwa hiyo tunaenda mpaka 80%.
Sio zote. Okay.
Kuna 10%, 5%, asilimia, like kuna zile za 100,000 zimekwenda mpaka 85,000. Kwa hiyo kuna percentage fulani imeshuka. Lakini zile ambazo zimeingia kwenye 80% pia zipo. Kama nilivyosema, kuna topu ambazo nilikuwa nauza shilingi 35,000 zimekwenda mpaka shilingi 10,000.
Basi
Mbezi kwa Zena hapo.
Mbezi kwa Zena, karibuni sana.
tukitoka hapa.
Tuna sip na kushop.
Asante. Tukitoka hapa tunaenda kwa mama wa matuzo, tukafanye ile event yako ya mwezi wa 9 ile.
Tuzo ya
Tukanunue nguo kwa Beatrice, sawa?
umeona eh?
Ndio hiyo hapo tu.
Hii ndio tuzo ya mwanamke wa dhahabu
Okay.
Hebu nione mama, unanijua mimi zangu mshamba
mfanyabiashara. Hii hapa.
MC Mwajei, nadhani wenye hafla
kabisa.
Inaitwa Digital Awards ya Dina Mario ya Golden yeah.
Digital Awards. Maana Kiingereza kidogo.
Golden woman huyu.
Tunakushukuru sana kwa wewe ulioko na sisi. Asante kwa wewe ambaye umechangia. Jumamosi ijayo pia tutakuwa na mjadala mwingine, utapata nafasi ya kuchangia hapa. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni David wa Karungi. Tunahitimisha mjadala wetu kwa sasa na tunakuachia kwamba ukivaa
Ukivaja unapendeza.